Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, nukta mitatu mikutano vya zote matokeo mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kevin. Tukisema Kevin tu watu unamalizia wa Hamisa Mobetto, kwa sababu kuna ma Kevin wengi, lakini huyu Kevin Sowax ni Kevin wa kwake Hamisa Mobetto. Unajua kiukweli ni kama nilivyokuwa nasema kila siku, Kevin pia inaonekana alikuwa hajapata mwanamke ambaye anampenda, ila akampata Hamisa Mobetto. Natamani kujua Hamisa alimpatapataje huyu mwanaume au huyu mwanaume alimpatapataje Hamisa Mobetto, walikutana wapi kwa mara ya kwanza, ilikuwaje kwaje, kama ni DM, kama ni wapi? Natamani kuisikia hiyo story. Siku moja nikipata nafasi ya kukutana na Hamisa Mobetto basi nitamuuliza mambo mengi kuhusiana na jinsi ambavyo alikutana na huyu mwanaume wake, wana mpango gani, je, nini mshikaji anamiliki nini na nini, ni tajiri kiasi gani, ili tuweze kujua tumgrade kwamba je ataweza kumhudumia dada yetu au atashindwa matumizi, maana sisi tunaona vizawadi ni maua maua tu. Tunachotaka sisi ni marenji, magari makali, mabugatti, mabentley, ma Rolls Royce na vitu kama hivyo. Lakini maua maua tu jamani, hata huko bongo bongo anaweza ku afford. Hata mimi pia nikijitutumua hata maua najua aweze kufika 800,000. Ni maua tu hata 50,000, 100,000, 200,000, 300,000, 4. Kwa hiyo naweza nikijichanga changa hata mimi naweza nikamnunulia zawadi ya maua. Kwa hiyo ninachotaka Kevin ubadilike kidogo, uweze kumnunulia hata vitu vya thamani zaidi, investment za kutosha. Sio maua ambao kesho na kesho kutwa panya wanapita nayo yanaisha na kosa thamani. Sasa Kevin bana pia ameweza kuchukua ile zawadi ambayo aliweza kumtumia mpenzi wake ambaye ni Hamisa Mobetto mwenyewe, na akaamua kuiposti na yeye pia kwenye page yake ya Instagram. Ni kuonyesha kwamba baada ya Hamisa kuonyesha kwamba anashukuru kwa kuweza kupewa zawadi na mume wake, mpenzi wake, roho yake, yeye pia imebidi achukue yale maneno aliyoandika Hamisa akimshukuru Kevin, na Kevin akaja akapost kwenye page yake ya Instagram kwenye story akisema kwamba nakupenda sana mrembo wangu Hamisa Mobetto. Tuangalie kwanza hiyo video ambayo imeweza kupostiwa na Hamisa, lakini vile vile video ambayo imepostiwa na Kevin. Kama unataka kuangalia, unaona hapo Hamisa ana jinsi ambavyo amepata mwanaume na mwanaume ambaye anajivunia kweli kweli. Yaani Kevin hajuti kuwa na Hamisa Mobetto, anafurahia kuwa na Hamisa Mobetto, anafurahia kweli kweli. Yaani anafurahia na anasema kwamba wewe ndo mwanamke wangu wa kipekee ninayekupenda. Hamisa yeye aliweza kusema kwamba baby, akaweka emoji ya love, akafa akamtagi pale Kevin Sowax. Lakini Kevin amekuja akaposti hiyo video na akasema kwamba stay beautiful my love, nakupenda sana, nakupenda sana Hamisa Mobetto, stay beautiful my love. Kwa hiyo endelea kuwa hivyo hivyo. Ni maneno ambayo pia kwenye ile kadi yalikuwa yameandikwa na huyu Kevin, mwanaume ambaye kwa sasa anampa furaha kweli kweli Hamisa Mobetto. Yaani Hamisa hana ujanja, hana ujanja kwa huyu mwanaume. Ameshafika na kafikishwa ambapo alitaka afike. Huyu Kevin wetu, tunachotaka sisi ni mali tu, hatutaki mambo mengine, hatutaki mbambamba. Tunachotaka ulete pesa, uoe kabisa, mweke ndani. Unasema kwamba love the beautiful thing, ukimpata yule mtu ambaye anakupa furaha kama ambavyo amempata Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba jamani, kwani huyu wanaume wa aina hii kama Kevin wanapatikana wapi jamani? Wanapatikana wapi jamani? Wanapatikana tu ukiomba Mwenyezi Mungu, ukajiheshimisha mwenyewe. Mnapokuja kufeli ni pale ambapo wanawake mnatamani kuwa na maisha mazuri, kama unatamani kupata mwanaume mzuri kama wa Hamisa Mobetto, lakini wewe mwenyewe hautaki kutulia wala hutaki kuwa kama Hamisa Mobetto. Inabidi kwanza mwanamke wewe mwenyewe ujipambanie, pambana kwa ajili yako mwenyewe, tafuta pesa zako mwenyewe, usitegemee mwanaume. Tafuta mwanaume, za mwanaume zitakukula tu mbeleni huko, lakini kikubwa wewe upambane kwa nguvu zako mwenyewe. Wasema shemeji ulipo tupo, tunakupenda sana. Running business in the canton. Wasema shemeji hauna mbambamba, ukifa hauozi, tunakupenda sana shemeji yetu kipenzi. Mashabiki hawa wasema kwamba Huyu labda atufungie hizi comment, maana Watanzania hatuchelewi kujaza uwanja. Kwenye page yake ya Instagram Watanzania ni wengi kweli kweli, of course wengi sana. Wasikama hamna mbambamba wa TZ, mnawakilisha vyema kabisa. Asilimia zote comment ni za wabongo. Yaani tunakuja kwa shemeji yetu kwa mbwembwe zote. Tunajua dada yetu atatutetea endapo likitokea la kutokea. Shemeji yetu ni tajiri sana. I love you because of Hamisa, nakupenda sana kwa sababu ya Hamisa Mobetto. Ila bila Hamisa mimi nilikuwa sikujui na wala nisingetaka tujuane na wewe. Wa TZ wa Tanzania. Mwamba anakuwa anasema comment, anachanganyikiwa hata elewi ni nini. Kinachobaki tu ni kumtumia Hamisa Mobetto, anamwambia Hamisa huyu kasema nini? Mbona sijaelewa au amenitukana? Kwa sababu shemeji wetu wa dunia tunakupenda tu hivyo hivyo. Shemeji wetu wa taifa, I really man. Shema Okoto, pole na kazi shemeji yetu. Shem pole na kazi. Aya jamani wa Tanzania. Basi kwa Tanzanians enoa zevaze anomezeta kupendesho. Maana wanaandika Kifaransa, Kiferenko. Wasema our international in-laws, you are so good. Wasema kwamba unatukombea jamani. We mwanaume unapua kubwa kweli kweli. Nasema shemeji piga kazi safari hii utuhonge ndege hadi watu wachanganyikiwe. Shemeji umependeza. Google elewe ujumbe huu, damshi kama kote. Nasema kwamba shemeji wa taifa. Shem Shem, we love you so much. Nasema kwamba shem lake our international brother in law. Nasema kwamba law ya mlembo wetu, kipenzi cha Hamisa Mobetto, hata useme nini sisi tunakuita shemeji kama shemeji. Wasema shemeji sijalala leo jamani ujue. Wasema shemeji mzima mchumba wa dada yetu. Mashallah nakupenda sana shemeji yangu. Jishem mwenye mapesa yake. Shem kama shem mwenye pesa hapa mjini. Wasema kwamba sawa baba chanja, tunakuelewa sana. Tuko na wewe mpaka mwisho wa leli. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini usiponao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea kengele, unagusa mara moja, maana hapo unakuwa turn on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa info na taarifa za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy info zetu za kila siku. See you once you see me kwa updates za kutosha zaidi.